Yes, bana, leo nimekutana na mmoja kati ya TikToker maarufu kwenye mitandao, namzungumzia Miss Merry. Of course unafanya vizuri sana, hongera.
Asante sana.
You good?
Ya mgoda.
Nimefurahi sana kwa kuonana na leo na wewe kwa sababu mara nyingi nakuona tu mitandaoni. So mtu ambaye pia nakutana nawe mara kwa mara.
Na mimi nakuona mara kwa mara.
Okay. Sawa, leo umekuja kumsupport dada yako, lakini pia shemeji yako ambayo pia ni Best King. Ulitamani kile ambacho pia anafanya Best King, ndio maana mkaamua kufanya kile ambacho mara nyingi tunaona mnafanya challenge za nyimbo za wasanii tofauti tofauti, kwa sababu tumepiga story na yeye Best King tukamuuliza mke wake, kwa nini asiwe mke wake, leo imekuwa ni wewe?
Cha kwanza dadangu ni kwamba sio vitu anavyovipenda, lakini mimi napenda hivyo vitu. Kwa hiyo kulikuwa kuna siku tunajirekodi, akaingia kwenye video yangu, tukarekodi, tukaposti, ikaenda. Dadangu akaniambia sababu unapenda na anapenda, mnaweza mkafanya wote, lakini yeye sio vitu vyake, yeye yuko nyuma ya kamera na anapenda sana. Hivyo
Ya kamera ya watu ambao wanawatizama mara nyingi kwenye video zenu, watu walihisi kwamba yule ndio mume wako ama mpenzi wako. Hivi imekuletea challenge kwa kiasi hiki?
ni kawaida, lakini hainiletei challenge yoyote. Ni basi tu maneno ya watu, matusi, wanalalamika nini, wananisema vibaya, lakini mimi hainisumbui. Nishaanza kuwazoea wanadamu ndivyo walivyo.
Okay.
Kwa hiyo niko poa, hainisumbui.
Haija kuletea disappointed labda kwamba bana mimi niachane na haya mambo, watu wananitukana sana. Na wewe unaonekana muoga muoga ujue.
Hapana. Ya mimi muoga sana, lakini faida ninayopata kwenye vile ninavyovifanya ni muhimu sana kuliko maneno ya watu. Kwa kama maneno yao hayanisumbui chochote. Kikubwa na focus na kile ninachokipenda, ninachofanya. Hivyo.
Hivi mkiwa mnarekodi zile clip, ameniambia shemeji yangu kwa Best King kwamba sometimes 90% zile clip mara nyingi yeye ndo anawarekodi, na ukienda mbali labda dada yako akwambia usimshike hivyo.
Hapana, hawezi. Yaani kuna muda tunarekodi video na inasema mambo labda mtu na mpenzi wake, sisi tunafanya kawaida, anasema hiyo hapana, rudieni. Unatakiwa umshike hapo, muangalie macho ya mabaya na kuelekeza mwenyewe.
Kweli?
Yes. Anatusupport sana kwa kweli.
Okay. Sawa. Inakulipa kile ambacho unafanya, na ulikuwa unasema bana mimi inabidi nifanye hiki kwa sababu sasa hivi kinanilipa.
Yeah, inanilipa, namshukuru Mungu, kazi zinafunguka kama hivyo, unaona kwa natangaza labda product za watu. Ukienda sehemu nasikia mnaitwa kwamba mtu anaweza kufanya vizuri, tumpe kazi fulani, kwani inatupa faida sana kiukweli. Hata maisha yetu tunaendeshwa na hizi tasnia na hizi content tunazofanya ni kupitia yani hizi ndio mnazoona nyewe, maisha yanaenda kwa namna hiyo. Hakuna kazi nyingine nyuma ya hii tunayofanya kwenye
Unavyokuona mara nyingi kuna shemeji yako.
yeah.
Kweli?
Yeah.
Hawakuulizagi wewe ndio shemeji yetu?
Hawaniulizi ngani, unajua unachofikiria na unachofikiria mimi ni vitu tofauti. Kwa kuna wengine anasema hamna hapo, huyo ana date. Kwa hiyo hata mtu kuja kukusumbua sio rahisi, yani hawanisumbui. Na wengine pia wananiogopa kama nikiwa naye hawanisogei hata kunisalimia.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini wewe una date, sio?
Yes.
Upo kwenye mahusiano na mtu maarufu ama sio maarufu?
Yes. Sio mtu maarufu.
Sio mtu maarufu. Haupendi watu maarufu, si ndio?
Moyo mimi siwezi kupangia moyo. Hata kija maarufu hivyo, asikuja maarufu hivyo. Sichagui yani.
Okay. Lakini wapo watu maarufu wanakusumbua, si ndio?
Yes.
Unawajibu nini sasa?
Ninaambia niko na mahusiano yangu.
Na ni ving'ang'a eh?
Ehe.
Kweli?
Ndio.
Unawaambia uko na date lakini bado wanakusumbua sumbua, si ndio?
Ndio, inafikia tu mpaka unampokelea simu, umjibu message, hivyo unafanya tu yani, nimpe mipaka yake sababu pia mwanaume wangu anashika simu yangu. Kwa hiyo hivyo akiona message na huyu marufuku hivyo.
Kwa hiyo Okay, kwa yaani ukiwaambia kwamba bwana mimi na date lakini still mtu bado anakusumbua.
Yes, wanaume mnasikiaga kwani? Lini? Najua na dada kina mtu nipa nafasi yangu na nafasi yake, nitakuheshimu. Maneno ni mengi mnayo.
Mwanaume wako ni mtu wa namna gani? Yaani tumpe maua yake kidogo, hata akiona hii interview aseme kwamba bwana niko proud na Miss Merry.
Mwanaume wangu ni mtu ambaye yani ananisupport sana, hana shida. Na yani hata kama ni post video namna gani, haga doubt yoyote. Ni mtu ambaye ananiamini na ni mstaarabu, hana mambo mengi.
Hivyo maua yake.
Okay. Watu wako wa karibu sasa hivi wako na watoto. Vanessa ni mtu wako wa karibu, ana mtoto, lakini pia dada yako leo tumeona akisherehekea birthday ya mtoto wake. Ndugu yetu, lini jamani, tumejipangaje swala la kuleta kabebi lini?
Hapana, mimi bado.
Wacha bwana wewe.
Bado miaka 5 mbele.
Miaka 5 hao yani.
Bado mimi mdogo.
Una umri gani kwa sasa hivi?
Nafunga miaka 22 mwezi wa 7.
Una miaka 22?
Ndio nafunga mwezi wa 7.
Ah, mwezi wa 7 mwezi unaofuata, si ndio? Ah, okay. Kwa hiyo umejipangia miaka 5 mbele ndio uta
5 mbele au 4, 3 hivyo, lakini sitamani iwe size. Nitafute kwanza pesa, nizipate pesa afu ndo nikamzae mwanangu nikamlea kwenye malezi mazuri.
Sasa wewe unavyokuwa unasema kwamba bana baada ya shemeji yangu atavumilia kweli hii hali?
Tuna mipango pia.
Ah, sasa wewe una gani una mpango naye?
Sijui Mungu atasaidia. Yeye ana mipango na mimi, na mimi na mipango na yeye. Na tunasema tutazaa muda fulani, muda fulani tutazaa, tutafute hiki kwanza tupate hiki, ndio mambo mengine yaendelee.
Unamwamini kwa asilimia ngapi?
Asilimia mimi nikoesha.
Ah, hii bwana kuna kitu sio bure.
Na mimi
Best King anasema muongo. Kweli? Kumbe upo single. Best King akasema wewe uko single. Unaona mbona unakuwa muongo lakini?
hapana, ila
Kwa nini unatudanganya lakini Miss Mary?
na mahusiano.
Kasema uko single na ni ndugu huyu mtu wako wa karibu ujue yaani limemtoka kabisa. Muongo huyo.
Kaniumbua vibaya.
Umedhalilika mwenyewe.
Naona aibu. Sipendagi kusema hivyo kwa sababu unakuta mtu akisikia mimi niko single, DM zinakuwa nyingi za uongo.
Lakini uko single, si ndio? Kumbe muongo muongo.
Bye.
Kumbe muongo muongo unatudanganya.
Amna, sipendi kusema hivyo, wasumbufu ni wengi.
Lakini wewe kwa kuangalia, wewe unatafuta mwanaume namna gani? Mwanaume namna gani ambaye pia unamhitaji?
Mwanaume tu atakayenielewa mimi na kazi zangu. Unajua ni wanaume wachache ambao wanaweza kukubali kudate na mimi, kunafanya kazi na shemeji yangu. Kwa hiyo ambaye atanisupport, hatakuwa na doubt na kazi yangu. Hivyo, awe pia mstaarabu. Na nipende sana, nidekeze sana.
Unapenda kupendwa eh? Wewe wacheza mpira huwapendi?
Mimi sichagui mwanaume.
Okay.
Kikubwa tu akinipenda na mimi nikampenda, moyo nikamridhia.
Sawa. Uko kwenye industry na unajua industry na vitu vingi sana, kama unavyoona kuna baadhi yao wengine kuna scandals pia mara nyingi zinaenda kwenye mitandao, au sio? Na wengine ukiona kwa Mange Kimambi pale, Miss Mary achafua hali ya hewa. Umejipangaje kwa hizi accident ambazo pia zitakuwa zinakuja za hapa na pale?
Aisee, ni kitu ambacho sikitamani kitokee kwenye maisha yangu. Lakini ikifikia hatua ikatokea, nitajitahidi niweze kukihandle hicho kitu, lakini sio rahisi. Mimi ni muoga sana. Kwa hiyo lakini ikishatokea inabidi ukubaliane na hali, uishi maisha haya hayo ili uweze ku.
Ulikuwa unajisikiaje pale ambapo ulipokuwa na dada yako Vanessa, lile vuguvugu la mitandaoni, ameandikwa hivi huku kaandikwa hivi na wewe unaelekea huko, yani ukasema ah, dada yangu kama umaarufu wenyewe ndio huu, mimi ni labda nifanye shughuli zingine.
Ni kwa kweli ni hatari na inataka moyo. Nitajitahidi mimi nitavumilia kama alivyovumilia dada yangu akuongea chochote, lakini sijui kama nitaweza kuvumilia, lakini nitajitahidi nivumilie.
Okay.
Mambo yote yapite na mengine yaendelee.
Okay.
Nitajitahidi.
I like the style ambayo pia leo umedress. You nice, nimependa kikacha kacha fulani hivi. Nimependa 360 kidogo. Safi, safi bwana we. Inaitwaje hii style?
Hii inaitwa kimoana.
Ki?
Moana.
Kimuona. Yaani inamaanisha iko kwenye
Ni vazi la, kuna sijui niseme ni vikatuni vinaitwa Moana, yeye na walikuwa wanavaa hivi wazazi wake yeye pia, lakini ilikuwa ni vazi la Moana.
Ah, okay.
Kwa hivyo na makeup theme ni kuvaa kama Moana. Kwa hiyo sikabidi tuvae kama Moana.
We ni umechanganya eh?
Nimechanganya nini?
Yaani una Unyarwanda kidogo kwa mbali au?
Hamna, mimi ni Mkuria.
We Mkuria. Mbona kama una Unyarwanda kidogo kwa mbali?
Hapana Roger, mimi ni Mkuria.
Kulia gani uko smart hivi?
Ni Mungu tu kajalia. Kasema tokeni salama nyie mkang'arishe dunia.
Mkuria kama anakuja kama Msomali ana Mnyarwanda anakataa.
Mimi ni Mkuria Roja.
Baba yako ni Mkuria? Mama Mkuria? Hii product ya Kuria namna gani? Mimi sijakutana nayo.
Ya bongo hii.
Na umekulia huko kwa Msoma?
Mimi nimekulia Msoma, nimesomea Msoma.
Na wazazi wote kwa Msoma?
Ya wazazi wangu wako Msoma.
Ah, okay. Na wako proud kabisa na kile ambacho unakifanya sasa hivi.
Wako proud sana, ananiambia tu kama ndo kazi umependa mwanangu fanya, lakini kuwa makini.
Okay. Sawa. Wewe umesoma hadi elimu gani?
Ai, sipendi hilo swali, lakini itabidi
Kwa nini sasa?
mimi nimesoma elimu ndogo sana.
Kwa nini? Umesha darasa sasa form gani?
Mimi nimeenda mpaka chuo Roja.
Umesoma chuo gani? Umesoma chuo gani? Mbona unakimbia kimbia? Eh?
Mambo ya elimu ya nini Roja?
Ah, no, sitaka tujue elimu yako kidogo kwa sababu maarufu unaendana na elimu.
Si ndio?
Endorsement takiwa tukasaini pale mkataba wa Kiingereza.
Na saini mbona nafanya?
Okay. Una management? Ah, okay. Kwa hiyo sasa hivi mtu akimtaka Miss Mary lazima management ikae chini. Okay. Matangazo gani ambayo pia uyafanye kwenye kazi yako?
Hakuna tangazo ambalo sifanyi kwa kweli, lolote lile nafanya. Iwe tu la heshima kidogo, sio vya ajabu ajabu vya
Kama zile za kina Mashalavu zile uwezi eh?
za kutingisha manyonyo.
Eh. Au za kuvaa nguo za ndani unaweza?
Sijui kama nitaweza, lakini sijui sababu sijui mbele yangu ikoje.
Okay. Sawa. Unawaambiaje watu ambao wanakusumbua DM?
Waache kunisumbua. Mimi bado ni mdogo.
Una wewe mtoto 2000? Kweli?
Ndio. Mimi mtoto mdogo Roja, sema tu urefu ndio unachanganya watu.
Ah, sasa mbona umepata maarufu bado mdogo jamani?
Sina, nilikuwa napenda hicho kuona mimi nimekipambania na nimekipata.
Eh, okay.
Hivyo.
Sawa, mimi nashukuru kwa muda wako. Hope nimefurahi leo, nimependa the way ambavyo umedress leo kikachakacha kabisa.
Thank you.
Hichi cha kigangaganga hiki.
Mambo ya uchawi nitakuloga Roja.
Thank you, pamoja sana.
Asante sana.
Haya, bro.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.